Rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Naam, ndugu zangu, tunaendelea na darasa yetu ya ujue ushia kupitia vitabu vyao vyenye kutegemewa. Darasa hii ina takriban wiki mbili haikutolewa kutokana na udhuru ambao ulijitokeza. Nilikuwa ninapendelea leo hii tusome taarifu ya nne au mwanachuoni wa nne na tuimalize, lakini sidhani kama tutaimaliza. Tutasoma taarifu hii ya mwanachuoni wa nne huenda leo na kesho, alafu wiki ijayo tutamalizia mwanachuoni wa tano. Alafu baada ya hapo kuna maswali mengi sana yameulizwa. Mpaka sasa nimeyakusanya maswali yanafika 18. Kuna maswali 18 yameulizwa na yote tumeyadhibiti. Sasa wale ambao waliuliza maswali wako walioko ndani ya nchi na walioko nje ya nchi kupitia mitandao, maswali yao tutayajibu baada ya kumaliza taarifu ya tano. Maswali yote tutayajibu. Kuna maswali mengine yameulizwa katika njia kama vile kukomoa, na muulizaji kama vile anaamini ya kwamba ukiuliza hivi basi hawezi kujibu. Sawa? Kwa hiyo kama hatuweza kujibu basi tuonekana mtu huyu ni muongo. Mimi nataka kuwaambia Waislamu mnaonisikiliza hapa na wale ambao wanaofuatilia darasa hizi, sisi hatuna shaka kwamba ushia ni ukafiri. Hatuna shaka ya hilo. Mimi binafsi nikijizungumzia kwamba sina shaka ya kwamba ushia ni ukafiri, lakini sitaki wewe uamini ghafla ghafla tu kwamba Shia ni kafiri. Nataka wewe uamini kwa njia ya elimu. Fuatilia, uliza, soma kama una uwezo wa kusoma, utabainikia kwamba ushia si Uislamu. Na unapomwona shekhe yoyote wa Kiislamu anasema mashia ni ndugu zetu, ujue huyo ni muongo. Ime itakuwa hajui ushia ni nini, au anajua lakini anawachezea shere Waislamu. Lakini mashia hawezi kuwa Waislamu. Na wao pia wanajijua ya kwamba sisi hatuko pamoja na hawa. Sasa hii darasa yetu sisi kwanza si darasa ya leo na kesho. Hii ni darasa ya maisha. Yaani haiishi leo wala haiishi. Kwa hiyo hatuna haraka. Kwa ni lazima tumeweze kusoma kesho. Sisi tutasoma taratibu kama vile hatutaki vile. Taratibu kidogo kidogo mpaka watu waelewe. Mpaka watu waelewe. Huenda darasa hii kama Allah anatupatia umri hata miaka 20 mbele itakuwa inatolewa. Yaani darasa hii kufa kwake ni kwa mimi kufa. Ndio darasa hii itakufa. Na huenda Allah kajalia akapatikana mwingine akaiendeleza. Kwa hiyo watu sidhania kwamba labda ni darasa ya muhimko kwamba watu wamepanda jazba tu haraka haraka wakaamua waweke darasa. Hapana, darasa ina mipango na ina mikakati ya muda mrefu. Mikakati yetu sisi ni kutoa elimu kwa Waislamu wajue ushia ni nini ili waweze kuchukua tahadhari. Sasa katika hii darasa yetu tulianza na hatua ya kwanza kabisa kuwajua kwani mashia ni kina nani, si ndio? Tukasema ya kwamba tuwasikilize wenyewe wanavyosema, tuwasikilize wenyewe wanavyojielezea. Kwa hiyo tukasoma maneno ya wanachuoni wao Al-Hasan bin Musa an-Naubakhti, akaelezea ushia kwamba sisi mashia ni watu wa aina fulani.
Tukasoma maneno ya Sheikhul Mufid anaelezea ushia ni nini. Tukasoma maneno ya Sheikh Taifa Abu Jaafar Muhammad ibn al-Hasan At-Tusi. Tuliposoma haya maneno ya wanaochuoni hawa watatu wote, kuna baadhi ya vitu wanaafikiana. Kwanza wanaafikiana kwamba mashia ni wafasi wa Ali, sio wafasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni wafasi wa nani? Wa Ali. Hili wote wamelikiri. Pili, mashia wanaamini kwamba kiongozi baada ya Mtume ni Ali bin Abi Talib. Hili limezungumzwa na wanawachuoni wote watatu kwamba kiongozi baada ya Mtume ni Ali bin Abi Talib, si Abu Bakri. Bali tumemkuta Sheikhul Mufidi amezungumza wazi kabisa, amekata ya kwamba hatukubali uongozi wa aliyemtangulia Ali katika makamu ya ukhalifa, hatukubali uongozi wake. Kwa utakuta vitu vitatu au vinne vinaguswa na kila shekh anapoelezea ushia. Suala la ufuasi kwamba wao ni wafuasi wa Ali, suala la uimamu wa Ali baada ya Mtume, suala la kuwapinga waliomtangulia Ali katika nini, katika ukhalifa. Hili kila sehemu linazungumzwa. Kwa hiyo unasema kwamba kiini cha ushia kinazunguka katika hizi sehemu ngapi? Tatu: ufuasi, uimamu na kupinga uimamu kwa wasiokuwa Ali bin Abi Talib. Mengine nakuja ni mengine ni ya ziada. Sasa leo tutamsoma shekhe mwingine katika mashekhe wa Kishia, lakini kabla sijamsoma shekhe huyu, ningependa nitoe jambo moja ambao huwa nataka niwe nalikariri mara kwa mara. Hayo maswali ambayo nitakuja kuyasoma hayo takriban maswali 18, sawa? Haya maswali yote ambayo yameulizwa, wengine yameulizwa na mashia, mengi yameulizwa na mashia, hakuna swali hata moja linafungamana na darasa, hata moja hakuna, isipokuwa kuna swali moja na inshallah huenda kesho nikalijibu. Mmoja aliuliza swali hivi: tunaomba utuletee uthibitisho kwamba Sheikhul Mufidi, hii lakabu ya Al-Mufidi alipewa na Imam Mahdi, leta uthibitisho. Sio kwa maana anapinga yale tuliyoyasoma kwenye vitabu, anataka uthibitisho. Maki mimi niliyosema hivi, hii Sheikhul Mufidi, hii Sheikhul Mufidi, hii neno Al-Mufidi, hii ni lakabu, sawa? Alipewa na imamu wangapi? Wa 12. Imamu ambaye kajificha pangoni ndio alimpatia lakabu hii. Sasa huyu bwana katika maswali aliyouliza, tunataka uthibitisho, leta kitabu. Ndio kidogo naweza kusema ndio swali ambalo linalofungamana na nini? Na darasa. Japo lenyewe pia alifungamana na kiini, kwa sababu tukileta hicho kitabu, tukileta hilo andiko, bado yale maneno aliyozungumza Al-Mufid bado yako vile vile. Mimi nikatafuta kile kitabu, nikakipata, nikakisoma, kaandika namba ya ukurasa, namba ya chapa na jina la kitabu, niko nacho tayari. Mshaelewa kwamba wapi kuna ushahidi ya kwamba Sheikh al-Mufidi lakabu imepewa na nani? Na Imam Mahdi. Sasa niliwaambia kwamba Shia hata leo ukitoka na kuzungumza na Shia, yani akishajua tu ya kwamba unachokizungumza umejiandaa nacho vizuri kabisa, hawezi kuuliza swali kuhusiana na hilo ulilozungumza, haulizi hata siku moja. Maswali yake yatakuja katika sehemu nyingine. Yani sisi tunazungumzia, mfano sisi tunazungumzia taarifu ya Ushia, si ndio? Tumesoma taarifu ya An-Nawbakhti, tukasoma taarifu ya Al-Mufid, tukasoma taarifu ya At-Tusi. Zote taarifu hizi tatu hizi zinaanisha Ushia ni nini. So kama mashia hawasikilizi, wanasikiliza, lakini hawawezi kupinga. Sasa atapinga nini na alikuwa akazungumza shekhi wake? Sasa anachokifanya yeye sasa, Atakuuliza swali, kwani ndoa ya muta ni haramu? Sasa hapa ataka kuchezea akili, sawa? Wewe ukijibu tu ndoa ya muta ni haramu, anaanza kushughulisha na ndoa ya nini? Ya muta, lile ambalo wewe ulilolishikia tayari ushaliacha. Na ndio maana mimi nasema maswali yanaulizwa lakini siyajibu, sawa? Sababu maswali yanayoulizwa yote nimeyathibiti, yako nje na maudhui yetu. Ndio kuna shia mmoja anasema basi kama ni hivyo, ukizungumza wewe usio unagusia gusia mifano sehemu nyingine, wewe zungumza hilo hilo ulilokuwa nalo hapo, sababu ukigusia sehemu nyingine sisi tutakuuliza maswali hizo sehemu nyingine. Anazungumza mmoja katika mashia, yaani kwa maana sisi tukizungumza mfano katika maneno niliyozungumza nilisema hivi, mashia hawawezi kujiita wao ni wafasi wa mtume, si ndio? Wanajiita wafasi wa nani? Wa Ali. Kwa nini wasijiite ni wafasi wa mtume? Na Ali ni mwanafunzi wa mtume? Hawawezi kujiita ni wafasi wa mtume, sababu Ali kwa wao ana daraja kuliko mtume. Hili liko wazi, wala hawezi kulipinga wao. Ali bin Abi Talib mbele ya mashia ana daraja kubwa kuliko daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali Ali kwenye vitabu vya mashia si mwanadamu, ni Mungu. Zile sifa alizokuwa nazo ni sifa za Allah moja kwa moja. Mshaelewa? Kwa sababu kama mtu amesifiwa ya kwamba hawezi kufa mpaka atake, sasa ni mwanadamu, yani hawezi kufa mpaka atake, na akitaka kufa anajua kwamba leo ninakufa. Ni mwanadamu asampuliwe. Sasa haya tusiingilie, sisi akatutoa katika maudhui yetu. Sasa nilivyoligusia hili, shia mmoja akauliza, leta ushahidi kama mashia wanazungumza hivi. Ushahidi upo. Ushahidi nini? Upo. Tukifikia hatua ya kuzungumzia sifa za maimamu tutasoma. Sisi tushaelewana? Tutasoma sifa za maimamu. Mwingine akauliza, tunaomba utuletee ushahidi kwamba kama Imam Mahdi akifufuka atafanya yale ambayo umeyasema. Yapo, imeandikwa kwenye vitabu kwamba Imam Mahdi akifufuka, akifufuka akitoka imamu wa 12 atawaua Waarabu. Na tukaambia Waarabu mkaichonjo. Sawa, Imam Mahdi akija atawaua wote, atawachinja wote, atawachinja. Na atamfufua Abubakari na Umari, atawapiga hadi. Na atamfufua Aisha na Hafsa, atapiga hadi. Aisha atapigwa hadi ya uzinifu, sawa, na Hafsa atapigwa hadi ya kumuua mtume, kwa sababu alimuua mtume. Haya yapo. Sasa kwa kuwa haya tuliyagusia katika darasa kama vile sehemu tu ya ufafanuzi wa mambo, anakuja Shia sasa anataka wewe umpatie maandiko ya yale mambo, lakini lile ambalo ndio maudhui yenyewe lile halizungumzi. Kwa hiyo mpaka hivi sasa hapa katika haya maswali takriban 18 ambayo mimi niko nayo, hakuna swali hata moja linafungamana na darasa yetu au linapinga haya ambayo sisi tumeyasema. Na mimi nawaambia kwamba hakuna shida atakayeweza kuthubutu kupinga hata mmoja, hamna, isipokuwa tu yeye.